Uislamu unatutaka tuzungumze na watu kwa upole. Leo tuko katika sayansi na teknolojia, kwenye mitandio na mitandao ya kijamii. Zungumza na watu vizuri. Barua unazozituma kwenye Facebook, meseji zako unazozituma kwenye Instagram, picha zako unazozituma kwenye Twitter, waqulu linnasi husna, ongea na watu vizuri. Ile message kuna watu wataisoma, ile picha kuna watu wataiangalia. Hata katika mitandao Uislamu bado unatutaka tuonyeshe upole wetu. Usiwe unaweka status mpaka mtu anajishuku, kwa nini ananipiga vijembe? Waqulu linnasi husna. Tunaifunga hutuba ya pili kwa kisa cha mmoja miongoni mwa waja wema ambaye aliongea na mama baada ya kupokea taarifa pasina kujua mama huyu ni mjamzito. Kiongozi yule akatumia lugha ya ukali, mama ikawa ni sababu ya kujifungua kabla ya miezi yake 9, na si tu kujifungua, pia kichanga kikapoteza uhai. Kipindi cha khalifa wa pili Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab. Umar akiwa yupo katika ikulu anaendeleza majukumu kama amiri jeshi mkuu wa dola ya Kiislamu, akapokea taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama. Ile kauli unayoisikia mitaani ulipotupa iliimarishwa na khalifa wa pili Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab. Umar, chochote kitakachotokezea katika nchi lazima kitamfika kabla hata mtu mwingine kukipata, kwa sababu ya ulipo tupo. Umar akiwa yuko ndani ya ikulu akapokea taarifa kuna ugeni umefika ndani ya jiji tukufu la Madina, lakini kuna mama mmoja ameenda kuingia kwa wageni ambao ni wanaume. Umar baada ya kupokea taarifa hiyo, fa arsala ilaiha rasula, akampelekea yule mama mjumbe. Mjumbe amefika kwa mama, anamwambia ajibi amira almu'minin, kilichonileta chukua wito nifate, amiri almu'minin anakuita. Mama akajitoa mzima mzima, kwa sababu mafundisho ya dini yanatutaka si tu kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake pekee, bali pia kuwatii viongozi wetu. Mama akatoka mguu kwa mguu, anakwenda kuonana na Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab. Kama taarifuna man huwa Umar bin al-Khattab. Mama amefika, anakutana na khalifa, anamwambia Amir, nimepata wito, naomba kusikiliza ya Amir al-Mu'minin. Mal amr, kulikoni? Shida ni nini baba? Nimefika, nimetoka masafa ya mbali. Amir al-Mu'minin akamwambia, nimepata taarifa zako, kuna wageni wanaume wameingia katika jiji tukufu la Madina, alafu wewe kwa kiherehere chako ukaenda kuingia kwa wanaume. Madha kunti turidina ya ibnati, ulikuwa unatafuta nini kwa wanaume? Wewe ni mwovu, mwanamke gani wewe? Umar alikuwa na hamu ya kutaka kuhakikisha watu wanapambana na maadili, watu wanashikamana na maadili. Umar kaongea na mama kwa lugha ambayo si ya kawaida. Lengo ni kumpa funzo yule mama, hii tabia isijirudie. Wakati wageni wameingia ni wanaume, yeye anajipeleka kiherehere cha nini? Mama mazungumzo yakamwathiri, akawa ameshaathirika kisaikolojia. Mama machozi yanamtoka, anamwambia Amir al-Mu'minin, lastu zania, mimi sio mzinzi. Amir al-Mu'minin, Usifikirie mimi kuingia kwa wanaume nimeenda kwa ajili ya kutaka kufanya uchafu wa zinaa. Hasha wakala. Amir al-Mu'minin, usifikirie mimi sina maadili mema. Kwa nini unanidhania vibaya ya Amir al-Mu'minin? Kwa nini unaniona mimi si katika watu wa maadili hali ya kwamba mume wangu yuko katika vita? Mama anaendelea kutoa machozi. Umar, ujumbe ulishamfika mama, akamwambia hili ndilo ambalo mimi nilikuita, rudi nyumbani. Mama anarudi, lakini kisaikolojia ameshaathirika. Anafikiria ni namna gani Khalifa Amiri al-Mu'minina Umar bin al-Khattab ananidhania mimi. Mama akiwa yuko njiani, maumivu yakaanza kumjaa katika tumbo lake. Hajafika nyumbani, akahisi uchungu umemjaa, akaomba hifadhi kwa majirani. Jamani, nilifata wito kwa Amiri al-Mu'minina, nataka kurudi nyumbani, hali yangu imebadilika, tafadhalini naomba mnistiri nipumzike kidogo. Watu pasina kumuuliza man anti madinuki min aina ila aina walimadha, pasina kumfanyia interview, wakamwambia mama, marhaban biki, karibu sana, pumzika, uko katika sehemu ya amani. Umuhimu wa watu wanapohitaji misaada tuweze kuwasaidia. Sio mtu anataka msaada unamfanyia interview, bana nisaidie 1000. 1000 ya nini? Unajua tangu jana sijakula, nataka angalau nikapate mihogo. Kwa nini tangu jana hujakula? Alafu jibu lako la mwisho, bwana mimi sina 1000. Kwa nini hukutoa mapema bana? Samahani, mimi sina. Unaanza interview, unajua aibu ya mtu, alafu unaanza kumtoa katika lugha ambayo sio mzuri. Ahbaba Rasulillah, mama amepatiwa hifadhi, uchungu ukamjia wa kujifungua, mimba bado haijafika miezi 9. Mama akajifungua. Baada ya kujifungua kinaonekana kichanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa lugha ya leo, chawa wa Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab wakapeleka taarifa Ikulu, watu wa ulipo tupo, wakamwambia ya Amir al-Mu'minin, yule mama uliyemuita kuja kuongea naye tuko naye hapa sasa hivi, ameshajifungua kabla ya muda wake kufika na kichanga tayari kimepoteza maisha. Amiri al-Mu'minin tayari na yeye likamgusa, akaita kwa lugha ya leo ya Tanzania, akaita baraza la wanachuoni wake, Hayatul Ulama. Hii Hayatul Ulama ambayo leo Tanzania ipo ilianza kipindi cha Umar bin al-Khattab. Ameweka baraza la wanachuoni, lengo lao ni kutoa fatwa kwa mambo ambayo ni mapya ambayo hawakuwahi kuyaona kipindi cha uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, jamani, kuna shida na waomba mje mnipe fatwa. Wakahudhuria jopo la wanachuoni, wamekaa pale, ambao pia ni maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqassa alaihimul qissa amirul mu'minin Umar akawasimulia wanachuoni kadhia ilivyokuja. Bana, nilipokea taarifa mama kaingia kwa wanaume wageni, nikamwita kwa ajili ya kumpa dawa na mawaidha. Ameondoka, amefika njiani, mama kapata uchungu, amejifungua. Si tatizo kujifungua, lakini pia ni kabla ya muda wake na kichanga kimefariki. Ma hukmu shar'i, sheria ya Uislamu inasemaje? Hal alayya dhanbun, mimi ninakosa lolote kisheria kama amiri almu'minin? Maswahaba wakiwa wamekaa wanaanza kuchambua dalili mbalimbali kumpatia kiongozi fatwa. Leo kila mmoja anatoa fatwa. Rahafa kazi yake ni kuuza mitumba, anatoa fatwa za dini. Mwingine kazi yake kuuza alqasusi msikitini, anatoa fatwa za kidini. Hadha laisa mina sunna. Fatwa ina taratibu zake, lazima tupate hayatul ulama. Leo mtu amekaa kijiweni anakwambia huwezi mimi kunidanganya, lakini hilo mimi naweza kulitolea fatwa. Kama huna elimu Usidanganywe. Kwa nini? Ahbaba Rasulillah, Umar anasubiria fatwa kutoka kwa baraza la wanachuoni, kwa sababu halijawahi kutokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume ambao pia ni wanafunzi wake vipenzi wakamwambia, ya Amira almu'minin, laisa alaika shay, kiongozi wetu mpendwa, huna kosa lolote, hauna hatia, umefikisha ujumbe, umemaliza, matokeo ya baadaye wewe hauna dhima yoyote katika mtazamo wa sharia. Katika kundi lile yuko mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa ambaye pia ni sahaba wa Mtume, Ali bin Abi Talib, wa huwa sakitun. Ali alikaa kimya. Umar anaangalia maswahaba wote wale wanatoa fatwa kwamba bwana, sina kosa kisheria, mal amru, kulikoni? Lakini mbona Ali amekaa kimya? Umar akarudi kwa Ali akamwambia, ma taqul anta ya Abal Hasan, baba yake Hasan, Ali bin Abi Talib, araka sakita, naona uko kimya, kulikoni? Mimi nina shida gani? Hebu naomba ushauri wako. Sikiliza majibu ya Ali bin Abi Talib katika jopo la wanachuoni. Hii pia itufahamu nidhamu na adabu ya ikhtilafu. Makanat min qablu wujudina, zilikuwepo hata kabla ya sisi kuwepo. Amiri al-Mu'minin anapewa majibu na Ali akasema, in kana juhduhum qarrabuka ilaik, ikiwa haya maneno wanayoyazungumza hii hayatul ulamai, lengo lao ni kujiweka karibu na wewe kiongozi, ili wakuone wewe ni mzuri, huna makosa, faqad athimu, wote wana dhambi hawa. Kama wanakuplease wakati umeteleza, wanatoa fatwa ya kukurudisha wewe ili waendelee kubakia, wote wana madhambi yao. Wa in kana juhdu ra'yihim, lakini kama ni jitihada zinazotokana na rai zao, faqad akhtau, hawakupatia. Ilo jibu alilotoa mimi sikubaliani nalo. Umar anamwambia, ma taqul ya Ali, unasemaje? Akamwambia, alaika dhamb, unakosa wewe, ndiye ambaye ulimkaripia yule mama akaathirika kisaikolojia, ikawa ni sababu ya uchungu kumwingia, akajifungua kichanga kikapoteza maisha. Laiti ungeongea naye kwa upole yasingefika haya. Umar anasema, anamwambia Ali, sadakta ya Ali, umesema kweli, na mimi naunga mkono rai yako. Hata unapokuwa kiongozi, sisi ni binadamu, alkamalu lillah wa amruhum shura bainahum. Nini kilitokezea baada ya hapo? Usikose kufuatilia majuma yanayoendelea. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa arda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha assalam, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.